E bwana, Zuchu amerudi kwa kasi ambayo ni kubwa sana na kasi ambayo ni ajabu zaidi baada ya kuweza kupitia kashikashi ambazo ni nyingi sana, migogoro ambayo ni mingi sana hivi karibuni, baada ya kuweka wazi kwamba ameweza kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz, kachukua mabegi yake na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku ugomvi ulionekana kama uko serious kwa kiasi kikubwa sana, kufikia hatua kwamba Diamond Platnumz anaweza kumunfollow Zuchu katika mtandao wa Instagram, na watu wengi kuanza kuona kwamba hili jambo basi limeweza kuvuka mipaka na kufikia level ambayo of course imekuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikihitajika kuweza kuonekana kwamba hao wakiwepo pamoja kwa asilimia kubwa sana, haswa katika swala la kibiashara la career zao ambazo wanazifanya, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii ambaye yuko na numbers kubwa sana haswa katika social media platform, lakini pia fan base yake kubwa sana yuko nayo na ni active kwa namna moja au nyingine. So obvious hii imekuwa ni msaada mkubwa sana haswa kwa Zuchu kuendelea kupata support ambayo ni kubwa zaidi pindi ambapo Diamond Platnumz anaendelea kuonekana kwamba ni mpenzi wake wa karibu, ni mtu wake wa karibu zaidi. So obvious kwamba kuna support kubwa sana ambayo anakuwa anaipata, lakini pia ule tu ukaribu wa kuonekana kwamba Diamond Platnumz ana date na Zuchu, basi watu wengi wanaendelea kumpa attention kubwa sana Zuchu. So fan base ya Zuchu inazidi kukua siku hadi siku, na mwisho wa siku pia cloud yake inaendelea kuimarika kwa namna moja nyingine, ila pindi ambapo anakuwa yuko mbali na Diamond Platnumz, so obvious basi hata kuna baadhi ya fan base ya watu inazidi kupungua kwa namna moja au nyingine. So huu ugomvi ambao ulikuwa umetokea na kufikia katika stage hiyo, obvious basi uliweza kupunguza watu, lakini pia na kuongeza watu kwa namna moja au nyingine, lakini kumbe ilikuwa ni side tu, side trick ambao wao waliweza kuitengeneza Diamond Platnumz na Zuchu as a strategy ya kwamba kuhakikisha kwamba ngoma yao ambayo inakuja ku be drop out soon, basi inakuwa inapata mapokezi ambayo yasiyo ya kawaida, ni mapokezi ambayo ni makubwa zaidi, lakini pia attention yake inakuwa ni kubwa zaidi kwa namna moja au nyingine. Lakini maneno ambayo yaliweza kuibuka hivi karibuni kwenye ugomvi huo, basi yaliweza kumharibu pia kisaikolojia kwa asilimia kubwa sana Zuchu na kuweza kumpa alert sometimes ya kwamba kama kweli ikija kutokea hivi basi ataweza kulose baadhi ya watu wengi sana, haswa wanafamilia, lakini pia na watu mbalimbali pia ataweza kuwapoteza kutokana na kwamba watu wengi sana wameonekana kwamba hawampi support Zuchu, wamekuwa wakiipa support asilimia kubwa sana familia Diamond Platnumz na Diamond Platnumz mwenyewe, kwa sababu ndiye ambaye ameweza kutoa ajira kwa watu wengi. So wengi wamekuwa wakilinda kibarua chao kwa asilimia kubwa sana, lakini sio kusimamia ule ukweli ambao upo kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii kitu of course imekuwa na madhara makubwa sana na imekuwa ina picture ambayo ni mbaya zaidi haswa kwa Zuchu, lakini kumbe ilikuwa ni game trick ambayo aliweza kuitengeneza pia na Diamond Platnumz kwa ajili ya ujio wa ngoma yao mpya ambayo inaitwa Raha, na mwisho wa siku ngoma bwana imebidi dropouts, lakini ile trick ambayo ameitumia, strategy ambayo ameitumia na result ambayo imeweza kutokea vimekuwa ni vitu viwili ambavyo ni tofauti zaidi, kwa sababu mapokezi ya ngoma tumeona imeweza kupokewa katika udogo zaidi kutokana na ukilinganisha na kitu ambacho kiliweza kutokea, ile strategy ambayo waliweza kuitumia kwamba wao waonekana wameweza kugombana, hawarudi tena katika relationship na vitu kama hivyo. So obvious imeweza kuonesha kwamba haija pay out kwa namna moja au nyingine. So kitu ambacho kime happen baada ya Zuchu kuweza kuona kwamba ngoma yake na Diamond Platnumz haijaweza ku pay out ni hichi kitu ambacho ameweza kukifanya ambacho of course kimeweza kutia aibu kwa watu wengi sana na kuweza kumchukulia Zuchu katika means ambayo of course imekuwa kama vile ya kumdharau kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba maamuzi yake ambayo ameweza kuyachukua imeonekana kama vile ameweza kumkosti kwa namna moja au nyingine, kwa sababu pindi ambapo zilitrendi taarifa kwamba ameweza kuachana na Diamond Platnumz, basi kuna vitu vingi sana viliweza kuibuka hapa katikati, na kuna baadhi ya watu wengi sana waliweza kugonga hodi kwa Diamond Platnumz kutaka kuweza kuishi naye Kwa namna moja nyingine. Moja kati ya mtu ambaye aliweza kurudisha majeshi hayo basi ni Tanasha Donna, akihitaji kuweza kuhakikisha mtoto wake basi anapewa malezi bora na babake, lakini pia na yeye mwenyewe pia anapata ukaribu mkubwa sana na exposure kubwa sana kuwepo na mtu kama Diamond Platnumz ambaye huyo ameweza kufanikiwa kila sekta, katika sekta zote. Kuanzia sasa hivi tunamuona ameweza kuwa na numbers kubwa sana katika digital platforms, lakini pia amekupo yuko na mafanikio makubwa sana, yuko na business nyingi sana na kila kitu. So obvious kitu anachohitaji ni mwanamke bora tu, na Tanasha akajiweka katika rank ya kwamba yeye ni mwanamke bora sana hasa kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ameendelea kumlea mtoto wake katika maadili, lakini pia anakwenda kumfanya pia endelee kuishi maisha yake mazuri. So hivi vitu vilivyotokea Zuchu akaweza kuvi experience na kuweza kuona kwamba sasa anaenda kupokonywa mpenzi wake, japokuwa alikuwepo katika game trick, lakini imeweza kuonekana kama vile issue iko serious kwa namna moja au nyingine. So imempa hofu kubwa sana kiasi kwamba Zuchu bwana akaweza kutumia ukurasa wake wa Snapchat kuweza ku apologize na kuweza kuweka wazi trick nzima ambayo of course imeweza kumfanya watu wengi kuweza kumtafsiri katika namna mbaya ambayo ya kwamba ni mwanamke ambaye amekuwa king'ang'anizi sasa, lakini pia ameweza kutia aibu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu alichokuwa anakitafuta ameweza kukipata, na hofu yake kubwa pia imeweza kumtanda kwa namna moja au nyingine, kwa sababu anaogopa kwamba kweli isije ikatokea na akaweza kumlost Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hichi kitu bwana Zuchu kimeweza kumchukua kwa asilimia kubwa sana na kumfanya pia aweze kuchukua maamuzi hayo ya kuweza kuvunja ukimya na kuweza kuweka wazi kwamba yeye bwana na Diamond Platnumz hawajaweza kuachana kwa namna moja au nyingine. So hii imetengeneza image na picture pia mbaya sana kwa watu na mwisho wa siku kuweza kumdefine kwamba Zuchu ni king'ang'anizi kweli kama ambavyo Harmonize alikuwa anasema, lakini pia kama vile Mange Kimambi pia naye alikuwa anasema kwamba Zuchu ni king'ang'a kwa Diamond Platnumz, na kutokana na kwamba Diamond Platnumz ameweza kumzidi vitu vingi sana kuanzia mafanikio ya kuwa na fan base kubwa sana, lakini pia kuweza kumiliki vitu ambavyo ni valuable kwa asilimia kubwa sana ambavyo ni asset kwa namna moja au nyingine. So hivi ni vitu vyote ambavyo kwa Zuchu vimekuwa ni inspired kwake na kwenda kumfanya pia aendelee kuwish kuendelea kuwa na mtu kama Diamond Platnumz ili kuhakikisha basi anaendelea kuimarika ye mwenyewe vizuri kiuchumi, lakini pia status yake endelee kuwa kubwa kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.